Niuliza tukio la Haji Manara na Zailisa unalipa asilimia ngapi? Ninakwambia 70% ni uongo, 30% ni ukweli. Kwa nini? Kwa nini iwe siku ya Simba? Kwa nini hizi stanti iwe siku ya Simba? Yaani tukio la Simba ndio hizi stanti zinatokea. Kwa nini baada ya Simba kushinda ndio hizi stanti zinatokea? Mtandao una strategy zake, kuna propaganda inapangwa kutengenezwa ili kutoa jambo fulani kuweka jambo fulani, ama kuzima jambo fulani kuweka jambo fulani. The story behind it kwamba ukifuatilia hata Insta stories ambazo yeye ameziweka Zailisa kumzungumzia Haji Manara kwenye hiyo engo ya ubaya, ni jambo limeibuka tu from nowhere, yani limechimbuka tu from nowhere. Nikikusomea unajua kabisa vitu havi make sense. Yani nikikusomea hapa sasa hivi unajua hichi kitu hakuna kitu. Zai anasema kwenye Insta story yake sasa, mtu mzima ovyo wewe, mshenzi mkubwa, imetosha sasa, nimechoka kupretend. Sasa acha tuvuane nguo. Unavuana nguo na nani? Unavuana nguo na Haji Manara? Zai anasema sasa acha tuvuane nguo kama ulivyozoea. Mtoto wa dada yangu amekuja kukaa likizo kwa mapenzi na muda wake wa kuondoka ulivyofika ulimzuia, yani Haji amemzuia mdogo wake Zailisa. Kumbe ulikuwa unamtongoza, shame on you. Ulikuwa na kazi ya kumshikashika maziwa binti mdogo wa under 18, 18 chini, which unajua kabisa possibility ni ndogo sana. Yani Haji Manara muoe Zailisa and then mdogo wake Zailisa aje likizo nyumbani, kwa ukubwa wa Haji Manara na ukubwa na uspasta wake. Yani achana tu hata na mtu wa kawaida, uspasta tuna jina la Bugatti. Akachukua skendo ya kumshikashika maziwa mdogo wake Zailisa, akamtake mdogo wake Zailisa nyumbani kwake na amemuoa dada yake. How? Kwa nini siku ya Simba? And then Haji anakuja kutupa story kwamba eti unajua sababu ya mimi maana Zai amezungumza na kusema kwamba bwana, mimi ni unajua kwamba nimetaka taraka muda mrefu na nini, na hunipi taraka yangu, umenibanabana na nini, mwaka sasa ndoa imekuwa ya shida shida na vitu kama hivyo, stories zimekuwa nyingi. Haji Manara anakuja anasema eti nimeamua kukutoa kwa sababu ulikuwa unawanyima chakula wanangu. Yeah. How? Zailisa pale kwa Haji Manara kuna mfanyakazi manake. Zailisa anawezaje kuwanyima watoto wa Haji Manara chakula? Ni kwamba Zailisa wale watoto wamekuta ndani ya ndoa au wamefanya kuletewa, kwamba tuseme Makambo sasa amepanic kwa sababu yuko kwenye ndoa yake and then Haji Manara akamletea watoto. Ni watoto ambao yeye mwenyewe ameanza kuwaona kwenye mtandao wa kijamii mpaka anakuja kuingia kwenye ndoa, anawajua, anajua Haji Manara ana watoto, amekuwa amebondi nao kwenye sikukuu, tumemuona yuko nao, anaenda nao hivi, anaenda nao hivi, ana hang out na vitu kama hivyo. Wamebondi vizuri familia. Tazama clip nyingi za watoto wa Haji Manara wako na Zailisa. Upendo upretend. Zai mwenyewe anaposti kila kitu. Yaani how inawezekana vipi Zailisa anawanyima chakula watoto wa Haji Manara? Wewe uchekecha tu kwenye akili ya kawaida. Inawezekana vipi Zailisa awanyime watoto wa Haji Manara chakula? Kivipi? Kwa nini? Kuna roho mbaya ya kishamba. Yaani hiyo ni roho mbaya ya kishamba ambayo hata mtu mwenye roho mbaya hawezi kuifanya. Yaani watu washavuka kwa wakati. Chakula cha kumnyima mtu. Watu wanagombania milasi huko manini, mavitu kibao. Chakula. Chakula ni nini kwa Dar es Salaam hii? So hii ni stunt kwa sababu tukio kubwa lilikuwa tukio la Simba, ambapo tulitegemea Simba watatrend kwa sababu Simba wametoka level moja kwenda level nyingine, kutoka robo finali kwenda nusu finali, jambo kubwa sana. Ukitazama ambao sehemu ambao wana nafasi ambao wanaigombania ni nafasi kubwa sana kwa Tanzania, ndio imekuwa peke yake sasa hivi. Tunategemea labda kuona nini mwendelezo wake. So siku ya leo kushinda kwa Simba kungekuwa ndo the big history au big story town, kwamba Simba mfanye vizuri, platform yao iko vizuri, Yanga inabidi wajifunze kwa Simba, stories zimekuwa ni nyingi, mashabiki wa Yanga wapondwe, mashabiki wa Simba waongee, ma interviews ya mashabiki wa Simba ya trend. Lakini watu walichokifanya wamebadilisha mchezo. Baada ya mechi kuisha tu wameweka brand nyingine pale, wameweka story nyingine pale, sijui Haji Manara Zailisa sijui nini, mara ma message, mara kuvua na nguo, mara sijui Mange Kimambi.
Hizo ni story, hizo ni stunt ambazo zinatengenezwa. Tuame sasa hiyo story, tuyamishe story moja kwenda story nyingine. Na nawaambia, na mimi nawaambia sasa, katika 70% ambazo mimi nimebeti, wambea watabaki midomo wazi. Zaylissa na Haji Manara hawajagombana. Huu mchezo. Zaylissa na Haji Manara hawajagombana. Huu mchezo. It's a stunt tu, watu wanapiga stunt zao na nini, kwa sababu sisi watu wa umbea na udako tutachukua story, tutazungumzia story, Haji Manara na nini. Lakini Zaylissa na Haji Manara hawajaachana. Trust me. Hizi ni stunt. Yaani alichoposti Zaylissa, ile ni brand Zaylissa, hawezi kuposti ujinga ujinga ule. Woshe kuona wapi Haji Manara ameenda kujibu comment sehemu ambayo amechafuliwa. Sasa kama anampa kiki alimchafua, eti Haji Manara akaenda kumjibu comment eti Zaylissa kwenye page yake Zaylissa. Ushe kuona wapi? Brand ku entertain. Sisi Tanzania unaweza kukuta labda they say Diamond, sawa, Diamond labda. Unakuta labda kuna msanii anafanya vizuri, mziki wake umeingia sokoni, watu wanaupenda, ndio una trend namba moja, namba moja, and then Diamond labda atoe nyimbo, anatoka clip tu. Ka clip tu. Diamond amjengea nyumba Zuchu Zanzibar. Story inakuwa ni hiyo, yani mjini inakuwa story ni hiyo. Yule msanii anasaulika, ngoma ndio imefia pale, hakuna story. Ndio namna ambavyo watu wanafanya propaganda ya mtandaoni. Ndicho alichokifanya Zaylissa na Haji Manara juu ya siku ya Simba. Wewe unadhani kusingekuwa na story ya Zaylissa na Haji Manara ingekuwaje kwa mashabiki wa Yanga siku ya leo? Ingekuwaje? Lakini watu wamebadilisha, wamechekecha kwamba nyie mtakuwa mnafuatilia, hey, Zaylissa amemwacha Haji, anasema sio eti apeleki moto, sio asimamishi, sio man. Na mtaona hizi ni story tu, mtaona.